Iwe asubuhi, mchana hata usiku, kila mtoto kwenye eneo lake, wanakata mitaa, ili mradi tu jioni yao iwe njema. Yasema kuwa sasa inatosha, lazima wakamatwe na kuunganishwa na familia zao.
Lakini kuna lile kundi ambalo sasa unakuta kuna watoto ambao ni kama wanajilea. Katika kujilea kwao, mazingira ambayo yanawajumuisha ni mazingira ya kwenye mitaro, mapagala, kwenye mabanda mabovu, kwenye magari machakavu. Sasa kwa maana ya idadi exact, unakuta kwamba hao watoto wanaenda 400, wanafika 500, kwa maana kwamba ukichukua takwimu kwa ujumla wake. Lakini sasa ukija kwenye hili kundi ambalo linazidi kushuka chini zaidi la watoto ambao unawakuta kwenye mamitaro, unawakuta kwenye majumba mabovu, unakuta wanasimamisha magari na kuomba, idadi inapungua kidogo. Tunakimbilia watoto 100 na kitu, wanakaribia watoto 200.
Wale wazazi wasiojituma kulea watoto wao nao watashukiwa na rungu na kushtakiwa mahakamani.
Wapo watoto ambao wazazi ndo wanakuwa chanzo. Mzazi anaona kama yule mtoto ndo ambaye analeta chakula, analeta mahitaji nyumbani. Sasa sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba haya makundi yote tunayadhibiti.
Rukwa inayotajwa kuwa na neema ya chakula, ila kuwaje watoto wanakuwa ombaomba?
Hakuna mtu anayetutuma.
Sasa kwa nini mnaokota makopo?
Njaa inatuma, tunaokota tukale.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaacha watoto bila kuwalea, kitakachotukuta huko baada ya miaka 15 kwa kweli ni hatari. Ni hatari kwa taifa na serikali kwa ujumla. Isipolitazama hili swala itapata hasara, hata namna ya kutawala itakuwa ni jambo gumu.
Kwa hiyo ni kutafuta namna ya kuwaweka pamoja kwa namna ya kuwalea kwa ajili ya kuwapa talent mbalimbali.
Kwa baadhi ya wazazi wanaamua kutelekeza watoto pasipo sababu, kama ndio huo ugumu wa maisha. Haya, baada ya kuingia watoto mitaani wanakuwa ombaomba. Wanapokuja kuwa ombaomba, wakati mwingine hata wanapelekea kuwa wezi.
Sio mara ya kwanza kufanyika kwa zoezi hilo la kuwasaka watoto wanaozurura na kuishi kwenye mazingira magumu. Awali zoezi hilo lilifanyika na miongoni mwao pia walipatikana pia baadhi ya watoto wakitokea nchi jirani ambao wanajihusisha na kuombaomba mitaani. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Azam TV, burudani kwa wote.